Hakuna msanii kama Diamond, na kama Diamond ataacha mziki hapa Afrika, hapa Tanzania, miziki yao yote itakufa na mziki hatutosikia tena kama zamani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani dunia. Toka kimeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama, haitotokea.
Wewe sema utakavyosema, lakini Diamond yuko kikazi zaidi.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Diamond inabidi ajengewe sanamu sehemu, watu wakipita wao wanamkumbuka.
Natoa pole.
Njia pekee ya kupambana na Diamondplatnumz ni kumsubiria afe. Mungu akishamchukua ndo atatokea mtu mwingine kuweza kumpita. Kwa sasa hivi Diamond hawezekani. That enough.
Hiyo nisikufiche, siwezi kukataa.
Hatari.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Sina chuki na Lava Lava na hapa sina ubaya wowote na Lava Lava. Ninachoongea naongea ni mtazamo wangu. Kwa Lava Lava ili afanikiwe aimbe kaswida, lakini kwa hicho anachokifanya sasa hivi atapoteza muda wake bure, afu mwisho wa siku ataacha mziki, itakuwa hana kitu chochote Ataacha mziki, itakuwa hana kitu chochote, atafeli.
kabisa.
Kwa hiyo ili afanikiwe aimbe kaswida, kaswida naimba vizuri, lakini hizi nyimbo zingine mara huko alikojiingiza kwenye kiki sijui nini, hakuna faida yoyote. Lava Lava kama Lava Lava yupo tu pale, yani eleweki. Ukizungumzia WCB, WCB ni yani lebo kubwa Tanzania. Kwa hiyo msanii wowote anayesainiwa WCB ahakikishe kwamba ana uwezo mkubwa, sio kama msanii wa kubahatisha. Sasa ukimzungumzia Lava Lava ni msanii kama ambaye anabahatisha.
Love Bite.
Love Bite ni msanii ambaye yupo kwenye lebo kubwa, lakini yeye mwenyewe anabahatisha. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukizungumzia ngoma yake mzuri ni ngoma yake moja tu, lakini ngoma nyingine zote anazoimba hazieleweki. Kwa msanii kama Lava Lava naona kama anachekesha chekesha tu mara hivi yani. Utakiwa ubadilike, uendane na wakati, ujue kama washabiki wako wanataka nini. Kwa hiyo unabadilika, unaendana na mfumo unataka nini, uende vile, lakini sio kwamba wewe unalala tu kwa sababu eti mimi niko sehemu fulani itakubeba. Hapana, muziki sasa hivi unatakiwa ubunifu, uwe mbunifu. Ukiwa mbunifu utatoboa, haijalishi uko wapi. Ukiwa mbunifu tu kiimba vizuri ni unatoboa.
Ukiangalia pale Wasafi kuna Zuchu. Zuchu ni mdada ambaye amekuja kwa kasi kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na amechukua nafasi kubwa sana pale Wasafi sasa hivi. Love Bite, Love Bite kama Love Bite. Inakuwaje kijana na Dolola mpaka mashabiki wanasema kwamba kama wanamsahau kwa kiasi kikubwa sana?
Zuchu ni msanii ambaye wa kike na ambaye anajielewa, anafanya vizuri kwa sababu ukizungumzia kina dada ambao wanafanya vizuri Tanzania pamoja na Zuchu, anajitahidi, mbunifu kila siku. Nadhani unaona zamani alikuwa akiimba Zuchu, alikuwa umuone anacheza, lakini sasa hivi Zuchu akiimba unamuona anacheza, anabadilika, yani anakuwa mbunifu vitu vingi. Lakini ukizungumzia Lava Lava, Lava Lava kukaa WCB hana faida, bora aondoke, waje wasanii wachanga kama akina Zuchu ambao wanafanya vizuri zaidi kuliko hata Lava Lava. Lava Lava kama narudia tena, Lava Lava sana mfanyakazi hewa.
Sawa, wasanii wengi sasa hivi pale Wasafi ndio wanafanya vizuri kweli kweli. Inasemekana kwamba ujio wa Zuchu ndio umemuua Lava Lava. Wewe unaonaje kauli hii?
Hapana, unavyotoa ngoma kali au unavyofanya vizuri, haijalishi kaja nani. Wewe ukiandika mashairi mazuri, ukifanya mziki mzuri, melody mzuri, wewe utasikika tu. Kwa hiyo haijalishi kwamba kaja nani kaja nani. Zuchu ana nafasi yake na Lava Lava ana nafasi yake. Kwa sababu Lava Lava kabla hajaja Zuchu, lakini Lava Lava alikuwa asikiki, haonekani. Ni ngoma yake moja tu ambayo imefanya vizuri mpaka sasa hivi hamna kitu. Ile ngoma ambayo inaitwa sijui wache hii ngoma ambayo inaitwa hii hapa.
Inaitwaje hiyo?
Hii ngoma bana, hii ngoma ya Lava Lava hii. Kwa hiyo nikikumbukia nitakwambia, kwa sababu ndo ngoma ambayo naijua mimi ni ngoma moja tu ya Lava Lava. Lakini ukizungumzia Zuchu, Zuchu ana nyimbo, ni msanii wa juzi, lakini ana nyimbo nyingi mzuri ambazo tunazijua. Yaani sio kwamba Lava, mimi sikubali na msemo wao kusema Zuchu kaja kumua Lava Lava. Lava Lava, ninarudia pale, Lava Lava sio mbunifu. Lava Lava afanye kazi kwa bidii, andike mashairi mazuri, melody mzuri, watu utamkubali, washabiki utampokea. Lakini sasa hivi sio hizi mambo za kikikiki mara sijui nini, hamna. Andika mashairi mazuri utasikika.
Wanasema kwamba Love Bite mpole sana ndio maana atoboi.
Sio mpole. Mbona King Kiba ni msanii ambaye ana mambo mengi, lakini hata ukimzungumzia hata mtoto mchanga leo aliolewa anamjua. Ukizungumzia kwamba yani kuandika, yani ukitaka usikike Tanzania, watu wa sasa hivi washaelimika, wanajua kwamba kitu hiki ni kizuri, kitu hiki sio kibaya. Kwa hiyo mradi usikike, ufanye vizuri, angalia, andika mashairi mazuri, jipange, sio kukurupuka. Sio kwa sababu ona studio, si studio ina mjomba wangu, sio kaka yako, ndio kurupuka uende tu studio. Hamna kitu kama hicho. Watu wa sasa hivi wanaujua mziki, wanafuatilia mziki. Kwa hiyo andika mashairi mazuri, fanya vizuri, watu watakukubali. Haijalishi kwamba wewe mpole ni, hamna kitu kama hicho.
Wanasikika wakina Mbosso, wakina Rayvanny. Huyu Love Bite kama Love Bite hivi atafika mbali kweli kwenye game ya muziki?
Hawezi kufika mbali kwa sababu mpaka sasa hivi pale alipo ameshafeli. Hawezi kufika mbali kwa sababu pale alipo alishafeli. Kwa sababu kana unachokwambia kwamba sio mbunifu. Ili afike mbali unatakiwa uwe mbunifu, ufanye vitu tofauti na wenzako. Angalia kama washabiki wako sasa hivi wanataka nini. Kwa hiyo fanya kile kitu ambacho wanachokitaka washabiki, sio unafanya kitu kile ambacho unakitaka wewe. Ili msanii upate uwe juu na upate washabiki wengi zaidi. Fanya kile kitu ambacho wanakitaka washabiki, sio ufanye kile kitu ambacho unakitaka wewe. Ukitaka ukiwajua kama washabiki wako wanataka nini, nadhani utafika mbali na utafanikiwa. Muziki hauna uchawi, muziki ni ubunifu.
Anasema kwamba inasemekana kwamba Love Bite afanye kiki ndio maana afiki mbali kwenye game ya muziki. Love Bite afanye kiki ama sifanye, afanye kiki ama sifanye kiki Love Bite.
Kiki kafanya juzi hapa, kiki ya Ludiva. Nani asiyojua kama juzi kafanya kiki hapa Ludiva imefikia wapi? Juzi kafanya kiki na mimi narudia tena pale pale, mziki sio kiki, mziki ni kufanya vizuri. Mbona King Kiba hana kiki na anafanya vizuri? Mziki ni kufanya mashairi, yani kuangalia kama washabiki wako wanataka nini. Ukijua kama washabiki wako wanataka nini, ukitoa kitu ngoma kali, wasanii wote watakubali. Kwa mziki sio kiki, usidanganye mtu. Mziki na kiki vitu tofauti. Andika mashairi mazuri, melody mzuri, watu washabiki tutakukubali, sisi tupo. Lakini sio kama kiki na mziki vitu tofauti. Hamna. Zamani mambo ya kiki yamekuja sasa hivi, sasa hivi mambo ya kiki zamani hamna, lakini mtu atoa ngoma kali, tunaishabai safi, lakini mziki na kiki vitu tofauti. Sio kweli. Kiki, watu sasa hivi kwanza habari za kiki hizi tushazichoka kwa sababu mambo ya kiki tunaona kama yanatupotezea muda. Sisi kama mashabiki na wadau wa mziki tunataka vitu vizuri. Habari za kiki hizo hatuna sasa hivi. Ukitoa nyimbo mzuri, nyimbo yako tutaipokea tena kwa mikono miwili, tutakupa support. Lakini ukisema habari za kiki, sisi kiki na mziki sasa hivi tushastukia kwamba kuna mambo tu fulani watu unasikika kwa sababu ya kiki. So sasa hivi mambo ya kiki sisi hatutaki. Fanya kazi mzuri, fanya kazi mzuri na mambo inapendeza kwa mashabiki zako, tutakupokea kwa mikono miwili. Lakini usifanye kiki kusema sijui nisikie kwa mziki, hamna kitu kama hicho. Fanya nyimbo mzuri.
Inasemekana mashabiki wa Love Bite wameanza kukimbia kabisa kwa sababu hawaoni kazi nzuri.
Mimi sidhani kama alikuwa na mashabiki toka kipindi hiko, sidhani kama alikuwa mashabiki. Hana mashabiki, ila kwamba mashabiki aliokuwa nao kwa sababu ya lebo ambayo aliokuwepo ile. Wasanii wengi wa WCB hawana washabiki. Kama ukijiona kama kweli una mashabiki, toka pale afu nenda sehemu yako, ndio unajua kama vile mimi nina mashabiki au sina mashabiki. Lava Lava ana mashabiki.
Love Bite
Wapo wasanii ambao wana mashabiki WCB, lakini sio Lava Lava. Lava Lava ana mashabiki.
kabisa.
Ana washabiki, mshabiki wake nani? Ana washabiki. Aimbe nyimbo, ana Lava Lava ana washabiki.
Love Bite
Aimbe nyimbo mzuri, akiimba nyimbo mzuri anapata washabiki, lakini sio kila anachokifanya. Yaani kwamba anabahatisha. Muziki hautaki kubahatisha. Muziki unatakiwa muziki kama muziki unatakiwa muziki una njia zake. Ukipita kwenye njia za muziki utafanikiwa, lakini sio kama mambo ya kiki au sio ubahatishi. Watu wa sasa tushakijua kama kitu kizuri na kitu kibaya. Kwa hiyo muziki hauhitaji kiki sasa hivi. Fanya nyimbo mzuri, sitaukubali. Sio kama habari za kiki sijui nini. Habari za kiki sijui nini. Lava Lava ana washabiki. Atoke pale tuone kama kuna nyimbo yake atapata hata watu nani atamfuatilia, ndio basi anapotea kabisa. Kwa hiyo amekaa tu pale kama bacha, kae tu pale kama mfanya kazi yao, kwa sababu akitoka pale atakufa njaa.
kabisa.
Atakufa njaa akitoka Lava Lava, akitoka WCB atakufa njaa. Asitoke pale. Mimi namshauri kitu kimoja, asitoke kwa sababu akitoka WCB atakufa njaa.
Love Bite
Lava Lava, narudia tena, Lava Lava akitoka WCB atakufa njaa sababu hana mashabiki.
kabisa.
Narudia tena, Lava Lava akitoka WCB atakufa njaa sababu hana mashabiki. Kwa hiyo mimi namkubali tu, namshauri tu akae tu pale afanye kazi hewa. Anafanya tu anayofanya, si kufanya hivi, lakini kusema mashabiki, hana mashabiki nakataa.
Kuna wakina Harmonize, Konde Boy wametoka mikononi mwa DiamondPlatnumz Simba, lakini leo hii wakina Harmonize wanajiita Tembo, jeshi, wako vizuri kabisa. Kwa nini Love Bite akiondoka Atapotea.
Ukizungumzia Harmonize, Harmonize ni msanii mkubwa Tanzania, na kile kitu anachokifanya anakijua yeye anafanya nini. Yaani ukizungumzia wasanii wakubwa Tanzania pamoja na Konde Boy, Harmonize, Tembo Jeshi, yeye ni msanii mkubwa ukizungumzia. Kwa wale wapo watu ambao wanampiga majungu, lakini toka alivyoasi, sababu mimi namfuatilia yule. Toka alivyoasi mpaka sasa yule jamaa mtu hatari. Afai.
Harmonize.
Harmonize ni mtu hatari, hafai. Yule ni msanii jeshi.
Jeshi.
Ndio maana kwa jeshi, yule ni jeshi kweli. Yule ni mtu hatari, hafai. Ukizungumzia wasanii wakubwa Tanzania pamoja na yeye, kwa sababu anabadilika. Utamkuta leo anaimba nyimbo ya kukubembeleza, na kesho unaona anaimba nyimbo ya kubang, yani za kubang zile za kwenye klabu, disco. Ndio wasanii wanataka vitu kama hivyo, sio tunataka tu design moja. Kwa hiyo unabadilika, unaangalia, unaenda hata singeli, unaona singeli sometimes anabadilika. Kwa hiyo unaangalia washabiki wako wanataka nini? Ah, washabiki wangu kwa muda huu wanataka kitu hiki. Unataka kitu kiwapelekea kile kitu yako. Kisio muziki, usikalili muziki. Yaani angalia washabiki wako wanataka nini, lakini sio muziki ukalili. Ukikalili muziki utapotea. Kwa hiyo ukimzungumzia Harmonize, Konde Boy, Jeshi ni mtu ambaye anapita kwenye njia ya muziki. Nikizungumzia kwenye njia ya muziki nadhani unaelewa. Yaani kwamba anachokifanya kile washabiki wake wanakikubali, wanakielewa, ndio maana unamuona anapata mafanikio kama yale pale. Habatishi.
Harmonize.
Konde Boy habatishi. Konde Boy ni msanii mkubwa.
Lakini unaambiwa kwamba Harmonize Konde Boy anafuata nyayo za upande wa pili kule kwa Simba.
Upande wa pili, upande upi?
Kwa Simba.
Kuimba kwa Simba na kuimba kwa Harmonize kama kuna fanana. Harmonize amfuate Simba, lakini kuimba kwao sauti yako mtu usipojua unaweza kuona kama ni mtu mmoja, lakini ni watu vile, kwa sababu kuimba kwao, kwa sababu yeye kachukua mafunzo pale, kakaa pale. Kwa hiyo kama kuimba kwake kuna fanana fulani, lakini yeye afuate na hata akifuata nyayo za Simba kuna ubaya gani? Na kati yeye ndo kaka yake kampokea, na Simba kama Simba, Diamond Platnumz ni legend. Kwa hiyo mtu kumgeza legend hakuna tatizo yeye kumgeza legend, lakini mimi namuona kikubwa kinachotokea ni upambano. Unaweza kuwa unamgeza mtu lakini unachokifanya watu wasikijue na wasikitambue kwamba unafanya nini. Kwa hiyo hata kama unamgeza mtu, angalia yule mtu unamgeza kinjia gani. Sio unamgeza tu mtu ambaye kinjia zieleweki eleweki, ndio itakuwa kama lava lava, utapotea.
Lakini ukifuata nyayo inaonekana kwamba huna uwezo ule wa kujitegemea.
Kila kitu ili ufanikiwe lazima ugeze kwa mtu. Yaani kama ukimwona mtu mwenzako kafanikiwa, kanunua gari, na wewe fikiria kwamba usiende kumloga yule mtu. Ah, muulize, bwana wewe fanya nini mpaka umenunua gari? Ah, mwenzako kafanikiwa kanunua nyumba, fuata yule mtu, nenda kachukua ushauri. Bwana mimi nataka hili na hili ili ufanikiwe. Lazima mafanikio upite kwa mgongo wa mtu. Wewe huwezi tu ukakaa ukisema Mungu atakudondoshea pesa donge la hela, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima upite kwa mgongo wa mtu. Kwa hiyo mnaweza kafanikiwa kupitia mgongo wa Diamond, kuna shida gani? Na sasa hivi na yeye watu wanafanikiwa kupita mgongo wake yeye, sana lebo yake na wasanii wake na zao unawajua. Sasa kuna shida gani? Yeah.
Love Bite afanye kitu gani ili asianguke na wala kupotea kwenye game?
Namshauri kitu kimoja, Lava Lava aimbe kaswida. Nadhani kaswida watu tutamuelewa zaidi kuliko hicho anachokifanya sasa hivi, mambo ya kiki, si nini. Aimbe kaswida, adili kwenye kaswida. Sina chuki na Lava Lava. Sina chuki na Lava Lava, na hapa sina ubaya wowote na Lava Lava. Ninachoongea naongea ni mtazamo wangu. Kwa Lava Lava ili afanikiwe aimbe kaswida, lakini kwa hicho anachokifanya sasa hivi atapoteza muda wake bure, afu mwisho wa siku ataacha mziki, itakuwa hana kitu chochote.
Kabisa.
Ataacha mziki, itakuwa hana kitu chochote, atafeli. Kwa hiyo ili afanikiwe aimbe kaswida. Kaswida anaimba vizuri, lakini hizi nyimbo zingine mara huko alikojiingiza kwenye kiki sijui nini, hakuna faida yoyote. Hamna vile. Kwa hiyo ili afanikiwe arudi kwenye kaswida, aimbe kwenye kaswida safi, kwa sababu ana sauti nzuri. Kaswida ina kaswida, sauti yake kuimba kaswida, akiimba kaswida nadhani mziki atatoboa, lakini sio kile anachokifanya sasa hivi.
Singeli vipi?
Singeli haiwezi, kwa sababu singeli inatakiwa uwe unabadilika. Singeli inatakiwa uwe na sauti laini alafu uwe na sauti ngumu kidogo. Yaani uwe unabadilika badilika, lakini kwa singeli hata haiwezi. Yeye ni kaswida anaweza kanini, lakini singeli sio hawezi, kwa sababu sauti yake ni nyepesi sana na singeli tofauti. Kwa hiyo singeli inatakiwa uwe mtu ndo ambaye ndo wale nakwambia kama ni wabunifu. Waimba singeli ni wengi, lakini tunawasikia hapa ni wachache sana ambao wabunifu, kwa sababu hata ukiingia mtaani kwetu, mimi niko hapa nyumba ya tatu nyumbani, waimba singeli wapo, lakini kwamba ili mafanikio ubunifu, na ukizungumzia waimba singeli sasa hiyo loja ni mtaani wamejaa sana waimba singeli, wamejaa. Kwa hiyo ili ubunifu la Vava anataka kwenye singeli atapoteza muda, aende kwenye kaswida.
Hivi
Tukizungumzia Rayvanny, Rayvanny ni msanii ambaye anaimba kitu na anaendana na upepo. Utakuta ana nyimbo za kukubembeleza ukiwa usingizini na ana nyimbo zile za kubang kwenye klabu zile. Ukienda kwenye klabu, kwa sababu mimi nikienda kwenye klabu nataka zile nyimbo fulani za kubang, nyimbo mzito mzito. Kwa hiyo ndo Rayvanny anabadilika naye, ana nyimbo za kusinzia na ana nyimbo zile za kubang kwenye klabu.
Mteja hapo ana check check mambo au mhudumie kidogo alafu tuendelee na mambo mengine. Dada unachagua chagua heleni hapo hawa anaangalia pete ya uchumba. Unaangalia pete ya uchumba?
Una pete ya uchumba?
Hapana.
Zungu legend.
Zungu legend.
Legendari. Watandika legendari. Kwa kazi hizi. Hii ndio biashara yangu mimi ambayo inaniweka mimi mjini.
Kwa pete za uchumba.
Pete za uchumba, pete za ndoa, si ni kila kitu ambacho ukitaka, eleni, si ni yani kila perfume nini, yani ukitaka kupendeza onana na mimi. Ukionana na mimi unapendeza. Yani kila kitu ukitaka, kama una bibi harusi, wewe una bibi harusi, una sherehe, una nini, unataka kutoboa masikio, sijui kipini, kwa sababu sasa hivi watu ishaingia fashion na sasa hivi mwanamke lazima atoboe kipini. Na toboa, ukifika bwana tobolewa safi na haina matatizo yoyote, unakuwa fresh. Kija tu hapa safi, baada ya wiki moja nikikutoboa masikio au kipini ushapona baada ya wiki moja. Kama hujapona niulize mimi. Baada ya wiki moja nikikutoboa mimi kipini au masikio, baada ya wiki moja ushapona. Kikubwa uzingatie masharti yangu. Kuzingatia masharti yangu, baada ya wiki moja ushapona.
Shukrani sana.
Asante. Karibuni tena. Asante sana.
Hii inaitwa PTVTanzania. Ushawahi kuiona?
Hakuna msanii kama Diamond, na kama Diamond ataacha mziki hapa Afrika, hapa Tanzania, miziki yao yote itakufa na mziki hatutosikia tena kama zamani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani dunia. Toka kimeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama, haitotokea.
Wewe sema utakavyosema, lakini Diamond yuko kikazi zaidi.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Diamond inabidi ajengewe sanamu sehemu, watu wakipita wao wanamkumbuka.
Natoa pole.
Njia pekee ya kupambana na Diamondplatnumz ni kumsubiria afe. Mungu akishamchukua ndo atatokea mtu mwingine kuweza kumpita. Kwa sasa hivi Diamond hawezekani. That enough.
Hiyo nisikufiche, siwezi kukataa.
Hatari.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.